Haleluya. Tunaendelea na neno letu siku ya leo, lilikuwa na kichwa kinasema jibu lako liko kiwandani linatengenezwa. Ni neno ambalo tulianza nalo siku ya jana. Jibu lako liko kiwandani linatengenezwa. Najua mna shauku sana sana ya kusikia hili neno, hilo jibu lako lililokuwa kiwandani linatengenezwa. Hiyo pati tutafika saa ngapi? Tutafika. Tutafika. Amen. Na nilikwambia ukishaandika hiyo title chini yake andika kumtegemea Mungu bila kujali mazingira. Kumtegemea Mungu bila kujali mazingira. Tulianza na hili somo jana na leo tutaendelea. Nitagusia gusia tu kwa kidogo, kwa ufupi, kwa wale ambao hawakuwepo, lakini hatutakaa sana huko. Kuna sehemu tunatakiwa tuende ambako ni mbali zaidi, labda tu kukupa idea kwamba ilikuwa ni kitu gani. Kumtegemea Mungu bila kujali mazingira ndio neno ambalo Baba ameachilia kwa ajili yako mwana Morogoro, na wewe ambaye umepata kusikia kumtegemea Mungu bila kujali mazingira. Tulikwambia kumtegemea Mungu ni kumfanya yeye kuwa kila kitu kwako. Ni kama vile tu mtu ambavyo anategemea kitu au anategemea mtu mwingine, maana yake anamfanya yule mtu kuwa kila kitu kwake, kiasi kwamba hawezi kufanya mambo mpaka yule mtu. Kumtegemea Mungu bila kujali mazingira. Tuliangalia mistari pale Yohana 15:5. Hem, tusomee kwa haraka haraka ili tutengeneze base hapa.
Yohana 15:5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Huyu Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Akaae yeye akae ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa sana.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maana yake basi automatically tunatakiwa tumtegemee Yesu, kwa sababu amesema pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Amen. Na tulikwambia jana kuna watu Mungu anataka tunapoamua kumtegemea yeye, kuna baadhi ya vitu anataka tuache kuvitegemea. Tulitajia kuna akili, uache kutegemea akili zako, lakini akili uzitumie, usizitegemee, lakini uzitumie. Tuliangalia mstari wa Mithali 3:5-6. Unaweza ukaandika haraka haraka wewe ambaye haukuwepo tena kusoma nyumbani. Lakini pia Mungu hataki tutegemee mali. Hataki tutegemee mali. Tuliangalia Mithali 11:28 inasema zitegemeaye mali zake ataanguka, mwenye haki atastawi kama jani. Lakini pia hataki tumtegemee mwanadamu, ambako watu wengi sana wako hapo wanategemea sana wanadamu kwenye mambo yao. Kazi anataka connection kutoka kwa mwanadamu. Watu wanategemea waume zao, wanategemea wake zao, kiasi kwamba mtu akiondoka, labda baba, mama, mke, mme, mtu anaona hana tumaini tena la kuishi, anaona maisha yangu yameishia hapa. Hiki kitu Mungu akipendi. Tuliangalia pa Yeremia 17 mstari wa 5, 6 na wa 7. Yes, tulienda, unaweza kwenda kusikiliza hilo somo liko YouTube, lakini nataka leo tuendelee kwenye changamoto. Tulikwambia tutaongelea changamoto ambazo zinafanya watu wanashindwa kumtegemea Mungu. Kwa hiyo somo letu lote la siku ya leo hazijajipanga hizi, sio kwamba ziko kwenye points, lakini wakati tunaenda wewe mwenyewe utakuwa unajikagua, mimi niko na changamoto gani hapa, natakiwa nifanye kitu gani. Sababu kubwa sana ambayo inafanya watu wanashindwa kumtegemea Mungu ni kwa sababu hawamjui Mungu. Hiyo sababu ndio imebeba kila kitu, kuto kumjua Mungu. Tusomee hapo Ayubu 22:21.
Tasoma Ayubu 22:21. Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani,
ndivyo mema yatakavyokujia.
ndivyo mema yatakavyokujia. Hii mema unaweza kuidefine kwa namna yoyote unayotaka wewe. Lakini hapo anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Sasa kwenye kumjua Mungu ndo kuna kila kitu. Kwenye kumjua Mungu, utakapomjua Mungu utajua kwamba mimi natakiwa nimtegemee Mungu. Utakapomjua Mungu utajua kwamba hakuna kitu chochote ambacho unaweza kufanya bila Mungu. Kwa hiyo mambo yote haya yanategemea na wewe umemjua Mungu kiasi gani. Unaweza kujifanyia tathmini wewe mwenyewe, wewe na Mungu mkoje? Jana nilikwambia ili uweze kumtegemea Mungu lazima kwanza muwe marafiki. Hauwezi kumtegemea mtu ambaye humjui.
Yaani hata kama ni ndugu lazima umjue kwanza. Sasa unamjua Mungu kwa kiasi gani? Ili uweze kumtegemea lazima umjue kwanza. Na kiwango cha kumjua Mungu kinatakiwa kiongezeke kila siku. Yaani usimjue kwa kidogo kama dada alivyosema hapo. Amesema alikuwa wokovu wake umelala, maana kuna sehemu alienda akaishia hapo. Tena na athari ya kuishia hapo unaanza kurudi nyuma. Kuna namna ulirudi nyuma, si ndio? Unaanza kurudi nyuma. Unajikuta hata kuomba tena uwezi. Ndio maana amesema mara kuamka tena hawezi, lakini unaweza kuta zamani wakati anaanza kuokoka alikuwa moto huyu mtu mpaka usiku wa manane anaamka. Lakini kwa sababu ya kumzoea Yesu, unajikuta unaanza kubackslide, unaenda kwa mazoea, wokovu wa mazoea. Lakini kitu ambacho Mungu anataka ni kumsogelea kila siku. Yaani hakuna mtu ambaye amefika kwenye kumjua Mungu. Hakuna. Hata mtumishi wa Mungu muone amesimama madhabahuni anafanya miujiza, bado hajamaliza kumjua Mungu. Kila mtu ana hatua kwenye kumjua Mungu. Anasema mjue sana Mungu. Sasa wewe umemjua sana Mungu? Hakuna ambaye amemjua sana. Kila mtu ana nafasi yake ya kufanya. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho kinafanya watu wanashindwa kumtegemea Mungu kwenye mazingira au kwenye vitu wanavyopitia ni kutokumjua. Kutokumjua. Mtafute Mungu. Mtafute Mungu, na neno lake nasema maadamu anapatikana. Mtafute Mungu na umjue. Ukishamjua utajua kabisa sitaki kutegemea akili, sitaki kutegemea mali, sitaki kutegemea watu. Kwa nini? Unamjua, unatakiwa umjueje Mungu? Soma neno lake. Soma Biblia. Biblia imebeba kila kitu unachohitaji. Biblia ndio mwongozo wa maisha yako. Kwa hiyo jiwekee utaratibu wa kusoma Biblia. Huwa tunawaambia mara nyingi mno habari za kusoma neno. Kwa hiyo chukua hatua, anza kusoma neno la Mungu. Unavyosoma neno la Mungu, lile neno la Mungu limejaa pumzi yake. Lile neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unavyoendelea kusoma neno la Mungu, unaendelea kumjua Mungu zaidi na zaidi. Unazidi kuzama kwenye kumjua Mungu. Unazidi kuzama kwenye kuimarisha mahusiano yako na yeye. Na ndivyo na yeye sasa anaanza kujifunua kwako na atakufundisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo siri kubwa kabisa ya kumtegemea Mungu, Mungu anasema hii siri imefichwa ndani ya Yesu Kristo. Siri kubwa ya kumtegemea Mungu imefichwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa maana ipi? Hatua ya kwanza kabisa, hakikisha unaokoka. Hakikisha Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakikisha umemkiri yeye. Unavyomkiri manake tayari umeshaenda kwenye upande wake. Umetoka kwenye upande wa shetani, upande wa giza, umeenda kwenye upande wake. Ukifika kwenye upande wake sasa ndio uanze kusoma neno lake. Ukisoma neno lake unazidi kumsogelea na atakuwezesha kumtegemea yeye. Tusomee Yohana 15 anzia mstari wa kwanza.
Tasoma. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Huyo ni Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Twende.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Yaani kama hamko ndani yangu hakuna namna mnaweza kuzaa. Hakuna namna mnaweza kuzaa.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Mtu asipokaa ndani yangu, maanake mtu asiponitegemea, huyu atakuwa nje yangu. Kwa hiyo ni kama ametupwa nje.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hilo neno lisevu hapa kichwani, lisevu, liweke kichwani, tutaliongelea tena hapo baadaye. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Sasa kwa nini wewe unaomba unalotaka na utendewi? Hebu jikague kwanza na jiulize.
Kwa nini unaomba utakalo? Na neno limekuwa clear kabisa hapa. Kwa nini unaomba na utendewi? Kwa nini ombi lako ni hilo hilo miaka nenda miaka rudi, Mungu atendi? Kuna kitu gani hakijakaa sawa hapo? Jiulize. Yaani wakati neno linaachiwa wewe unatakiwa ujifanyie tathmini. Sasa atuangalie namna ya kumtegemea Mungu tukiwa mwilini. Ndivyo anavyosema. Kama unataka kumtegemea Mungu, ni lazima uwe rohoni. Uwe wa kiroho. Usiwe tu mtu wa mwilini mwilini. Uwe mtu wa rohoni. Soma neno lake, tafuta uwepo wa Mungu kila wakati, kila wakati, kila wakati. Kila wakati. Huko ndo unaanza kuwa sasa wa rohoni, kwa sababu unaanza kucommunicate na Mungu. Mungu ni roho. Ili uweze kuwasiliana naye lazima wewe uwe rohoni, sio mwilini. Unakuwaje rohoni? Unahama sasa, unaanza kusema naye, unajua kabisa yeye anasikia. Hata kama utaongea ndani ya moyo wako anasikia. Unaweza ukaomba kabisa, umefunga macho au umefungua macho, lakini moyo wako unazungumza na anasikia na anakujibu. Kwa kuwa mtu wa rohoni ni kila saa unahakikisha uko unaimarisha mahusiano yako vizuri kabisa na Mungu. Kwa ili uweze kumtegemea Mungu ni lazima uwe mtu wa rohoni. Anza kwa kusoma neno, nimekwambia. Anza kusoma neno la Mungu, soma Biblia. Yeye tena wakati unasoma Biblia kuna namna tu utaanza kusikia uwepo wa Mungu. Utaanza kusikia hata Mungu akikusemesha. Wewe unasoma tu neno, lakini unaanza kushangaa Mungu anaanza kukuongelesha. Kwa sababu yuko huku. Yaani Mungu yuko karibu sana zaidi ya vile unavyowaza. Usifikiri ni kwamba yuko kwenye mbingu sio ya ngapi huko. Yuko ndani yako. Ndio maana unaongea huku ndani ya moyo yeye anakusikia. Yuko. Yaani hata unaweza kumwambia Mungu nakupenda. Yesu nakupenda. Kwa kumaanisha kabisa. Kwa kimoyo moyo unamwambia tu Yesu nakupenda. Huko umefungua tu macho. Unaanza kusikia kuna vitu, kuna namna utaanza kusikia hali ya tofauti huku ndani. Kwa nini? Yuko. Yuko ndani yako. Kwa una uwezo kabisa wa kumsemesha na akakusikia ndani ya moyo wako. Hicho kitu ndicho anachokitaka. Yaani wewe kila saa zungumza naye, kwa sababu mko kwenye mahusiano. Ni kama ambavyo uko kwenye mahusiano mengine yoyote yale. Communication is the key. Communicate naye kila wakati. Kuwa mtu wa rohoni, kuwa mtu wa rohoni. Zungumza naye. Unataka kutoka, wewe mwambie nataka kutoka, nataka kwenda sokoni. Hivyo tu. Ni vitu ambavyo Mungu anavipenda. Unaweza kuona ni vitu vidogo sana, lakini Mungu anapenda. Unamuomba ruhusa, naomba ruhusa baba. Wewe zungumza tu huku ndani. Mwambie baba, naomba ruhusa, nataka kwenda sehemu fulani. Naomba ruhusa, nataka kusafiri kwenda sehemu fulani. Naomba ruhusa, nataka kufanya hiki na hiki na hiki. Na wakati unafanya hivyo unashangaa anakupa amani. Usikae ukasubiri jibu mpaka usikie kama sauti yangu inavyotoka. Nenda mwanangu, nimekuruhusu. Kuna namna tu akizungumza utajua kwamba hapa nimeruhusiwa. Tunaelewana wana wa Mungu? Mungu anapenda mahusiano ya hivyo, anayapenda mno. Na anapenda mtu wa hivyo, kwamba huyu anajua kabisa huyu haendi kwa akili zake, ananitegemea mimi, na ndicho kitu ambacho yeye anakitaka. Mtegemee kwa kila kitu, kila kitu. Haijalishi ni unataka kwenda mahali, mpaka hicho Mungu anataka. Anataka umwambie, kwa sababu wewe amekuleta duniani ili ufanye kazi yake, sehemu yoyote ambayo imekuweka. Kwa hiyo anategemea uwe una communicate na yeye. Sasa hivi naenda huko, je, niko sawa? Sasa hivi naenda hivi, je, niko sawa? Ndicho kitu anachotegemea kutoka kwako. Lakini sio unaenda tu mbele za Mungu na malalamiko. Mungu, mbona hujanipa ndoa? Na ndio watu wako wengi sana wako hivyo. Mungu yeye anataka umtegemee, bado umtegemee, na bado una uwezo wa kwenda na kumdai vitu unavyotaka. Kwa hiyo anategemea kumtegemea Mungu lazima uwe rohoni. Na kumtegemea Mungu lazima uwe na vitu viwili: imani, andika, na tumaini. Nataka usikilize vizuri sana ili kutoka hapa uvuke kabisa. Imani na tumaini. Imani, ukisoma Waebrania, tusome Waebrania 11:1, na definition ambayo kila mtu anaijua. Waebrania 11:1.
Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, Bayana ya yasiyoonekana. Assurance. Assurance of the things hoped for. Unakuwa na assurance. Mtu mwenye imani ana uhakika na kile kitu anachokitarajia. Kile kinachokitarajiwa sasa, ile taraja ndio kinaitwa tumaini. Nitakuelezea vizuri uelewe vizuri. Imani na tumaini huwa vinaendana endana, huwa vinaambatana, vina tabia ya kuambatana. Kwa hiyo mtu mwenye imani ana uhakika na kile anachokitarajia. Ndivyo Biblia inatuambia. Yaani hauwezi kuwa na imani kama bado una mashaka. Kama bado una mashaka, hiyo sio imani, kwa sababu hakuna assurance, hakuna uhakika. Lakini nina uhakika na jambo fulani, nina uhakika kwamba nitapata mtoto. Hiyo tunaita imani. Uhakika umeshatengeneza huku ndani. Tumesha kuwafundisha kwa habari ya kutengeneza imani. Kiungo kikubwa sana kwenye imani ni uhakika. Ili kuwa na imani lazima kuwe na jambo unalolitarajia. Moja. Unatarajia jambo gani? Natarajia mtoto. Unatarajia jambo gani? Natarajia kazi. Natarajia uponyaji. Natarajia hiki na hiki. Namba moja unayo. Namba mbili, ili uwe na imani lazima uwe na desire, uwe na desire ni nini? Shauku. Uwe na shauku ndani mwako. Hii inaitwa driving force. Hii ndio itakufanya usitulie, kwa sababu una shauku. Nina shauku ya kupata mtoto. Hii inaitwa driving force. Namba mbili. Lakini namba tatu, kiungo kikubwa kabisa cha imani ni uhakika. Na hapa ndipo watu wengi wanafeli kwenye uhakika. Kutengeneza uhakika. Mtu anaweza kaomba saa hizi akaona kabisa nimeomba, mbona kama napata kazi kesho tu. Akirudi nyumbani, shetani anakuwa ameshaona huyu imani yake ni ya kusuasua, anaanza kuwaza, hivyo nitapata kazi kweli mimi nitapata kazi? Ile moment unaweza kujiuliza nitapata kazi, inamaanisha hauna assurance bado. Assurance maana una uhakika kwamba nitaenda kupata kazi, nitaenda kupata mtoto, nitaenda kupata ndoa, nitafanya hiki na hiki na hiki. Hiyo assurance mpaka uwe nayo ni kwamba unatakiwa uombe na kuomba na kuomba mpaka ndani mwako uwe, ndani mwako kuseme sasa kweli hiki kitu naenda kukipata. Inamaanisha kama hujapata bado hicho kitu, usiache kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba mpaka usikie iko kitu sasa hapa nilipofika napata hiki kitu. Hiyo inaitwa uhakika. Tumeelewana? Hapo tunasema sasa huyu mtu ana imani kwamba nimeomba, nilivyoomba, nimeomba, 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 nimeona kabisa mimi mtoto napata. Mtoto napata. Sasa tumaini. Tumaini ni tarajio ambalo umekuwa na imani nalo kwamba huyu mtu tayari, tuna define kwa kibiblia. Kibiblia ni tumaini ambalo una imani nalo. Ukienda kimwili mwili, tumaini sio lazima kuwa na imani. Sio lazima kuwa na uhakika. Ndio maana kuna wale wagonjwa wanasemaga anaishi kwa matumaini. Simesha kuwasikia? Anaishi kwa matumaini kwamba anategemea siku moja dawa itapatikana, lakini ana uhakika. Lakini kibiblia tunaposema tumaini, uhakika upo. Yaani tunajua kabisa tuna imani Yesu atarudi. Hiyo ni imani. Lakini imani itakupeleka kwenye tumaini. Tunamtumaini Bwana atarudi siku yoyote, si ndio? Hatujui lini, lakini tunaendelea kutumaini kwamba atarudi. Kwa nini? Tuna imani. Tuna imani, tuna uhakika kwamba atarudi. Ni lazima atarudi. Kwa tunamtumaini, we are hoping kwamba atarudi. Hatujui siku wala saa wala tarehe, lakini atarudi. Kwa hiyo kibiblia tumaini ni lazima kuwe na uhakika. Sasa unapoingia kuomba, wale ambao wana maombi yao ya muda mrefu kabisa, chunguza kama una uhakika ndani mwako. Sasa kinachotokea, Yesu anachofanyia kazi yeye ni tumaini na imani yako. Yaani nikifanya kwa urahisi, Yesu anaweza kuwa amejibanza sehemu fulani hivi, anakusubiri wewe. Ndio maana imani ni kiungo kikubwa sana. Ndio maana unaona Yesu alikuwa anawauliza wale watu kabla ya kuwaponya, Ili ajue wana imani kiasi gani. Yaani wamefika kwenye ile sehemu ambayo Yesu amejibanza ile. Hiyo ndio watu wengi sana wanapata shida kufika pale. Kufika pale ni lazima uwe na imani, mwana wa Mungu. Ni lazima ndani mwako uombe mpaka uhakikishe kwamba sina mashaka. Ukishafika kwenye hiyo hali, manake Yesu na yeye ana respond. Yaani ni sehemu ambayo yeye anaitaka mwanadamu afike, kwamba sioni sehemu nyingine yoyote, nimekuamini Yesu kabisa. Yaani humu ndani mwangu sina mashaka yoyote. Ikishafika hiyo level, hakuna namna Yesu atanyamaza. Tunaelewana wana wa Mungu? Kwa kama hujajibiwa, check your faith. Sasa hapa tumlazimishi Yesu ajibu lini? Take that point. Tunamtumaini Yesu atarudi, hatujui siku wala saa, lakini tuna imani atarudi. Umemwomba Mungu kwa habari ya mtoto, unatumaini kwamba utapata mtoto, lakini haujui siku wala saa. Unaendelea kumsubiri. Tunaelewana vizuri? Unaendelea kumsubiri bila kuchoka. Unaendelea kumngojea bila kuchoka. Umeomba kazi, hakikisha tu ndani mwako una uhakika, yani hii kazi nitapata tu. Nitapata. Sasa ukishafanya hivyo, maana yake unamtegemea Mungu. Na ukishamtegemea Mungu kwa namna hiyo, utapata stress. Mimi nakwambia upati stress. Mimi nawafundisha kitu ambacho nakiishi. Mmemsikia mtumishi hata jana amewaambia. Sina stress. Sina. Sina. Kuna sehemu nilikuwa nimetoa hii statement alafu hicho kipande kikapostiwa sio ni Facebook, mtu mmoja akaandika duniani kuna mtu asiyekuwa na stress. Ka comment. Hata kibiolojia tu lazima mtu awe na stress. Mimi sina stress. I can assure you. Yaani hata kama nitalala na njaa, hata kama sioni bank account inasoma, lakini kuna ninayemwamini ambaye najua kabisa ananijua. Yaani anajua ninakopita. Mimi ni problem yake. Sio problem yangu, ni ya kwake. Unatakiwa ufike kwenye hivyo viwango. Hauta ogopeshwa na chochote. Hauta kaa na kuanza kulia, Mungu mbona umeniacha? Hautakaa na kusikiliza maneno ya watu. Utakuwa unatembea. You will live. Jana nilikwambia ishi. Kuna watu hamuishi, yani mnalialia, kazi yenu ni kulialia tu, mnalialia matatizo, hamuishi. Unalia nini? Mungu anakuambia nitupie huo mzigo. Jana niliwaambia, anakuambia nitupie huo mzigo mimi. Imagine anakubembeleza umpe mzigo. Wewe umeng'ang'ana, niachie, niachie, niachie furushi langu. Kalitupe kwa Yesu. Unafikiri Yesu amekuleta duniani uje uteseke? Amekuleta ili akuache? Amekuleta ili uzurule? Sio mjinga, ni master planner. Ana plani. Kila mtu hapa ana plani yake. Mungu ana plani yake. Na alivyomleta alikuwa na maana kabisa. Tatizo ni kwamba umeletwa na mtu mwingine, wewe huko unajitafuta mwenyewe. Rudi kwake. Kwa hiyo ukijikuta unaenda kwa namna hiyo, ndio pale tunasema kwenye mstari tumeusoma, nimekwambia tutakuja kukwambia. Ulikuwa unasemaje huo mstari? Yohana 15:7.
Turudie kusoma. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kama bado hujatendewa, endelea kuwa na tumaini. Tunaelewana vizuri? Amesema neno lake linasema liko wazi. Lakini hakikisha una imani, una uhakika kwamba atafanya. Kwa kama uhakika hauna, rudi magotini. Omba, omba mpaka usikie huko ndani mwako uhakika ninao. Ukione.
Bayana yasiyoonekana. Conviction au substance of things not seen. Hujakiona bado lakini umekiona. Yaani huko ndani ya moyo wako umeshakiona, kipo kinakuja. Bayana yasiyoonekana ndio imani. Nimeshaona kazi yangu, nimeshaona mtoto, nimeshaona ndoa, nimeshaona promotion, nimeshaona. Unatakiwa ukione kwanza huko ndani afu ndio ukitarajie. Hapo maana yake unamwambia Mungu, mimi nakutegemea wewe. Yaani nimeshaomba, nimepata uhakika, now I relax. Najua kama ni mimba imeshatungwa. Na relax, nasubiri. Nimekwambia wakati unasubiri usianze kupush kama Mungu mbona hujanijibu. Yaani ukishasubiri utajikuta uombi maombi, mbona Mungu nimekuomba hujanijibu. Mtu anayeomba hivyo hajajielewa bado. Kama Mungu nimekuomba huu mwaka wa 7 hujanijibu, bado hujajielewa. Kwa sababu yeye anajibu kwa wakati wake, sio kwa wakati wako. Tunaelewana na Mungu? Kwa hiyo imani na tumaini ni vitu vya rohoni. Ndio maana unatakiwa uanze kwanza kuwa rohoni. Kabla kuanza kuwa rohoni, hakikisha umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani umgeukie kwanza, utoke kwenye kambi ya giza umgeukie yeye. Hakikisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anza sasa kumtafuta. Kuwa na mahusiano bora, imarisha mahusiano. Alafu sema naye, mtegemee kwenye kila kitu. Kuna vingine yeye mwenyewe atakuwa anakuja kukwambia. Na mambo ya Mungu yanavyoshangaza, unaweza ukawa uko busy unamuomba kitu kama hakusikii vile. Yaani anaweza kukusemesha mambo mengine. Unamwomba ili yeye anakuja na ajenda nyingine kabisa. Mpaka unaweza kujiuliza, kwani Mungu haunisikii? Anasikia. Kwa imani na tumaini, hivi ni vitu vinafanyika rohoni. Sasa pale vinapokuja kutokea, maana yake sasa vimefanyika kuwa mwili. Ndio maana unatakiwa utembee rohoni. Uwe mtu wa rohoni kila wakati. Uko kazini unafanya kazi, wewe ukuomba tu, kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha huko ndani. Maana yake Mungu unamwambia Mungu kwamba najua kwamba uko ndani yangu. Soma neno, omba, funga, mtafute Mungu. Ndivyo utakavyozidi kuimarika katika Kristo. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomweka Yesu kwenye sehemu ya tarajio, anatenda. Tatizo watu wanaangalia shida. Na ndio kinachowafanya watu wanashindwa kumtegemea Yesu. Yaani wewe hiyo shida yako sio kitu. Kwani unafikiri Mungu anashindwa kabisa wewe kukupa hela zote unazozihitaji? Anaweza. Lakini cha kujiuliza, kwa nini hajanipa? Kwa hiyo kuna anajua zaidi. Yeye anajua zaidi. Kwa nini hajanipa? Anajua zaidi. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha ninamtegemea yeye. Kwa sababu anaweza kujibu ndani ya sekunde, anaweza kujibu ndani ya dakika. Yeye ni Mungu, anaweza kukujibu hata miaka na miaka. Ibrahim yule pale miaka 25 ndio amekuja kujibiwa. Lakini mwingine anaomba hapo hapo na Mungu anajibu. Kwa sio swala la kumpangia wakati wa kujibu. Hata kama unapita kwenye shida kiasi gani, endelea kusubiri. Aliimba shida itapita bado kidogo. Hiyo ndio inaitwa tumaini. Yaani wewe jiambie tu shida itapita, huku unaenda, miaka inaenda bado kidogo. Hivyo hivyo unaenda bado kidogo. Hilo linaitwa tumaini. Tunaelewana vizuri? Yaani ukiona unataka kukata tamaa, wewe jiimbie tu shida itapita bado kidogo. Ndani mwako jiweke tu bado kidogo sana. Yaani ninaona bado kidogo mno. Bado kidogo, siku zinapita, miaka inapita. Lakini ndio unamtegemea Mungu.
Tunaelewana wana wa Mungu? Usimwache Mungu kwa sababu ya shida unayopitia. Yeye anasema anajibu anavyotaka yeye. Kwa usimpangie. Usimpangie Mungu wakati wa kujibu. Anasema hivi kwa maneno yake. Anasema hivi, watu wasichoke kumgoja. Watu wasichoke kungoja kutoka kwake. Watu wasichoke kungoja kutoka kwake. Kwa wewe endelea kumngojea. Na hapa naweza kukusindikizia na Zaburi ya 62. Hebu somee Zaburi ya 62 5 mpaka 8. Zaburi 62 5 8.
Tasoma. Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya. Tumaini langu kutoka kwake.
Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake. Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya. Yaani tulia. Isiwepo sauti yoyote ile ya kukwambia mbona hiki mbona hiki. Tulia, mngoje Mungu kwa kimya.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu.
Tumaini langu hutoka kwake. Si ndio?
Ngome
Emrudie.
nafsi yangu mngoje Mungu peke yake kwa kimya.
Ngoja.
Tumaini langu hutoka kwake.
Tumaini make tegemeo langu ni kwake. Twende.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu.
Huyu ni Mfalme Daudi. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu. Inatakiwa ufike sehemu uweze kukiri maneno kama haya.
Ngome yangu, sitatikisika sana.
Wow. Imagine Mungu anasikia kabisa afu inatoka ndani. Yaani usiseme tu ndio wokovu wangu afu kunawaza Lakini yeye alichumba kalini. Mfalme Daudi alikuwa kinara kabisa. Anasema yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu. Na Mungu ukimwambia maneno kama haya anafurahi. Ni kama tu wewe unavyopenda kuambiwa maneno mazuri. Twende.
Kwa Mungu wokovu wangu na utukufu wangu. Mwamba wa nguvu zangu na kimbilio
Mwamba wa nguvu zangu.
langu ni kwa Mungu.
Mwamba
Mwamba wa nguvu zangu na kimbilio langu ni kwa Mungu.
na kimbilio langu ni kwa Mungu. Yaani kwamba sikimbilii sehemu yoyote, ni kwa Mungu tu.
Enyi watu, mtumainini siku zote.
Afu anakushauri mtumaini yeye siku zote.
Ifunueni mioyo yenu mbele zake.
Ifunueni mioyo yenu mbele zake.
Mungu ndiye kimbilio letu.
Mungu ndiye kimbilio letu. You see, mngoje Bwana. Mngoje Bwana. Sasa kuna watumishi wa Mungu hapa. Kuna watumishi wa Mungu. Tembea na hii formula. Tembea nayo hii formula. Uko sehemu kuna mtu anataka kumponya, Mungu amekuletea mtu umponye. Anza kwanza, anakuwa na hakikisha una imani na tumaini. Yaani nimekwambia sehemu ambayo Yesu atakutana na wewe ni ile sehemu kwenye kona pale. Yaani kuna sehemu yuko anakusubiri. Ajihakikishie kwamba huyu mtu ananiamini kweli. Ile sehemu kuifikia sasa ndio waga ni kazi. Na ndio maana unaona kabisa huyu mimi nina nguvu, ni mtumishi wa Mungu, nimebarikiwa, Mungu amenipaka mafuta ya uponyaji. Lakini unamwombea mtu haponi. Kuna namna tu kunani na wewe kuna doubt. Kuna sehemu Yesu anakusubiri ukifika aachilie uponyaji. Sasa hata wewe haya mambo yanatakiwa wewe rohoni, afu yanaenda tu haraka haraka. Unaweza kushangaa umeletewa mteja, mgonjwa yuko hapo kwenye wheelchair. Unatakiwa muombee apone, mtumishi wa Mungu. Hatua ya kwanza, hakikisha unatengeneza imani kwanza. Yaani kabla hujachukua kitendo cha kwenda kumbandika mkono, huku ndani mwako hakikisha 100% unaamini kwamba nikienda kumshika yule mtu nikamwekea mkono anapona. Ukishapata hiyo, yani huku wewe wakati watu wanaendelea, wewe omba, omba mpaka uhakikishe hicho kitu kiko. Yaani sasa ninaenda. Na kitu cha kukupa ujasiri ni kwamba unajua anayefanya sio wewe. Tena ukienda pale unamwambia Yesu, yani pale asipoinuka, mimi it's not my problem. Anayeaibika si ni wewe. Mimi naenda pale, naenda najua nimekubeba wewe. Kwa hiyo huku ndani mwako kinakupa uhakika kwamba Nikienda nikimshika nikamwekea mkono, anainuka. Anainuka kwenye wheelchair, miguu inanyooka. Tengeneza hilo kwanza. Ukiona una mashaka usiende mpaka uwe na uhakika. Ukishakuwa na uhakika utakuwa na tumaini. Yaani mpaka kitendo cha kuinuka na kuanza kwenda tayari una tumaini. Alafu ukienda pale bandika mkono. Ukijua kabisa hapa namtegemea Yesu, maana yake umekutana naye Yesu kwenye ile kona pale. Yesu lazima afanye. Kwa chochote kile ambacho unaona akijatokea, jichunguze kwanza uhakika kama unao. Do you have faith? Uhakika unao? Una imani kiasi gani? Kama hauna, una mashaka mashaka, itafute. Itafute hiyo imani. Tunaelewana wana wa Mungu? Yes. Anasema hivi. Mungu anasema hivi, anamjua kila mmoja. Na sio kwamba tunapungukiwa. Hatupungukiwi. Yaani jinsi ambavyo anaonyesha anamjua kila mmoja. Tunakula. Si ndio? Hata kama ni mlo mmoja, lakini unakula. Hata kama ni baada ya siku tatu, si unakula? Hapo hiyo ni sign kama Mungu hajakuacha. Anakupa chakula. Unavaa, hakuna aliyekuja uchi hapa. Wote mmevaa. Anakupa mahitaji yako. Kwa lile lingine ambalo unalihitaji sana na hajakujibu, unatakiwa kuishi kwa matumaini. Wewe endelea kumtegemea. Anakulisha, anakuvalisha, anakupata na vitu vingine. Unaandika hapo notebook hiyo umenunua, umevaa viatu, ni Mungu. Wengine mmevaa na hereni, ni Mungu. Ni yeye amekupa mahitaji yake, mahitaji yako. Kwa lile moja lisikutoe kwenye kumtegemea yeye. Lisikutoe. Zaidi kuwa mtu wa shukrani. Leo umemshukuru Mungu kwa chakula alichokupa. Acha nile sana, Mungu nakushukuru, asante kwa ajili ya chakula ulichonipa. Au ninakushukuru Mungu wangu kwa chakula ulichonipa. Nikafanyaje? Ile sala inasemaje mtumishi? Namshukuru, nakushukuru Mungu ile sala ya chakula. Nipate nguvu ya kutumikia vyema. Si ndio hivyo? Alafu sidhani kama unaomba kweli nguvu ya kumtumikia vyema. Mwingine anaomba chakula huko anatafuna mdomoni, Baba nakushukuru kwa chakula hiki. Amen. Mwilini, yuko mwilini. Nimekwambia mnakutana rohoni. Dada alielekea ndo zake hizi. Maana amefurahi kweli kweli. Chakula. Unamshukuru Mungu kabisa kutoka ndani ya moyo wako. Kwa hata pipi tu amekupa pipi. Unamshukuru. Ngoja tuwafundishe sisi watu tunafanya maombi ya kumshukuru Mungu. Hata kwa ajili ya biskuti, kwa ajili ya toilet paper, kwa ajili ya maji ya kunywa. Na unaingia unamshukuru Mungu kweli kweli. Biskuti za mtumishi lakini. Si mliona ameposti kule kwenye Extraordinary kaposti Cadbury siuni ni za kwake. Kwa hiyo tunaingia kumshukuru Mungu, asante kwa biskuti. Unaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini Mungu anafurahi kwamba umerecognize. Asante kwa toilet paper. Umesha kumshukuru Mungu kwa ajili ya toilet paper? Hujawahi. Asante hata kwa ajili ya kalamu, asante kwa ajili ya pen. Ni vitu vidogo sana lakini vinamata mno. Na unaomba hivyo unaona kabisa nguvu za Mungu jinsi anavyo appreciate. Asante kwa ajili ya chakula. Asante. Vyoo vyote ambavyo unaviona kabisa, hata kama ni kitanda, hata kama ni nini, umeweza hata kwenda saluni, umeweza hata kununua viatu, umeweza hata kuchana nywele, kupaka mafuta. Asante kwa ajili ya mafuta. Usijione ni mwenye haki, ni lazima upate. Ni kwa neema. Ukishajua ni kwa neema, utamshukuru Mungu. Utakaa uanze kulalamika.
Mungu mbona hujanipa kuku? Lakini amekupa mchicha. Mshukuru kwa huo mchicha aliyokupa. Amen. Yes. Shukrani. Kwa hiyo anasema haya maneno ameyasema mwenyewe, amesema sio kwamba mnapungukiwa. Kila mtu anajua namna ya kumsustain. Kila mtu anajua namna, ndio maana unaishi mpaka leo. Ungekuwa hauli, ungekuwa umeshakufa. Lakini Mungu anakusustain. Anajua mwenyewe nampa kula, nampa kuvaa, nampa kunywa, nampa pesa ya kujikimu, hata kama sio kila siku. Lakini kuna namna tu, pochi yako hata kama ina 200, hiyo ni pesa imetoka kwa Mungu. Hata kama ina shilingi 50, mshukuru Mungu. Amesema yeye mwenyewe, yani sio kwamba nimewaacha. Sijawaacha. Lakini mimi ndo ninayejua nitawajibu hayo wanataka lini. Wao wanitegemee tu mimi. Ishara kwamba sijawaacha si hao, si wewe. Kwa endelea kumtegemea, anajua unahitaji hayo. Jana tulisoma Mathayo 6:24. Kuna ule mstari, hebu tusomee haraka haraka, anza 24. Kuna mstari na utafuta pale ule ulikuwa unasema. Endelee, soma tutapata vitu zaidi hayo.
Hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Hamwezi.
Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini,
Msisumbukie maisha yenu. Mle nini au mnywe nini. Imagine Mungu anakuambia usisumbuke. Yaani hicho niachie mimi, kwamba ule nini uvae nini, hicho niachie mimi.
wala miili yenu mvae nini.
Wala nguo usikae ukaanza kujiuliza.
Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Anasema maisha ni zaidi ya chakula na mavazi. Yaani chakula na mavazi Mungu kwake ni vitu vidogo sana. Maisha ni zaidi ya chakula na mavazi.
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni walisha hao.
Wanakula.
Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia?
Kwa nini kusumbukia mavazi?
Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho tupwa karibuni, je, atazidi sana kuwavika ninyi, enyi wenye imani haba?
Imani. Unaona amezungumzia imani hapo?
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa yatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Hapo ndio nilikuwa nataka uone. Baba yako wa mbinguni anajua unahitaji yote. Anajua unahitaji kula, anajua unahitaji kunywa, anajua unahitaji kuvaa. Hayo yote anayajua, amesema. Kwa usisumbuke. Malizia, bali
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
mtafute, wewe mtafute tu Mungu kwanza. Haya mengine yote ni extra. Extra maana yake nini? Aje asije, sawa tu. Lakini unajua kwamba mimi am connected to the power. Super power. Niko naye vizuri. Yaani kama kuna kitu unatakiwa uwekeze nguvu zako ni kuhakikisha umekuwa connected na Mungu kabisa, mko vizuri. Kinyume na hapo unaenda kupotea. Kwa kila saa jikague, ukiona umerudi nyuma, rudi haraka. Rudi haraka, usichelewe, rudi haraka. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema changamoto kubwa sana ya watu ni kungoja. Kumngoja wakati anashughulikia mambo yao, anasema mwenyewe. Ndio changamoto kubwa ya watu ipo. Hawana uvumilivu. Hawana subira. Na unakosa subira kwa sababu huna tumaini. Unakosa tumaini kwa sababu bado uko rohoni. Unaenda kwa namna mwili unavyotaka, mambo ya mwilini yanavyokuambia. Tusome Kumbukumbu la Torati 8 anzia mstari wa kwanza, nitakwambia sehemu ya kuishia.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
Huyu ni Mungu kupitia Musa kwa taifa la Israel.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako.
Yes, unaona changamoto zisikutoe kwenye mpango wa Mungu. Nataka usikilize vizuri kabisa hii story nzuri sana. Kama una changamoto yoyote unapitia, isikutoe. Angalia hapa Mungu anasema mstari wa pili. Nao utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa. Imagine Mungu anawaongoza katika jangwa. Na Biblia inasema kulikuwa na njia nyingine ambayo wana wa Israeli wangeweza kuitumia, inatumia siku 11 tu kutoka Misri kufika Kanaani, 11 days. Lakini Mungu aliamua kuwapitisha jangwani miaka 40. Kuna mtu unapitishwa jangwani saizi. Miaka inaenda miaka inarudi. Lakini unaona kabisa ukiangalia, mbona kuna shortcut? Mbona ningeweza kufanya hiki? Endelea.
Ili akutweze kukujaribu kuyajua.
Soma, anza huo mstari.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa,
Na hapo Mungu anakuongoza. Yaani sio kama Mungu hayuko, yuko anakuongoza, lakini jangwani.
ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako,
Aha. Kumbe amefanya hivyo, alikuwa anataka awajaribu aone ndani ya mioyo yao kuna nini. Kwa hiyo inawezekana kabisa unapitishwa kwenye hiyo changamoto kwa sababu Mungu anataka kuangalia ndani ya moyo wako kuna mawazo gani. Tunaelewana vizuri?
kwamba utashika amri zake au sivyo.
Utamtii?
Akakutweza akakuacha uone njaa,
Akakuacha uone njaa. This God. Kumbe inawezekana umekosa chakula makusudi kabisa. Mungu anataka kuona ukishapatwa na njaa unakimbilia wapi? Anasema aliwapitisha makusudi akawaacha wasikie njaa. Alafu
akakulisha kwa mana usiyojua wewe wala baba zako hawakujua,
akawalisha kwa mana. Mana ni chakula kilikuwa kinatoka mbinguni, ni mvua ya chakula inashuka kutoka mbinguni. Imagine Mungu anawafanya makusudi wakose chakula, alafu anashusha chakula. Anakufanya usikie njaa ukose kitu fulani, alafu anaachilia. Kwa nini? Anataka ujifunze kumtegemea. Kwa sababu na ile maana neno linasema walikuwa hawachukui waanze kuiweka magunia na magunia wa store kwenye store. Kila siku alitakiwa kwenda kuokota mana every day. Kwamba huwezi kuweka mana ya kesho leo. Kwa nini? Mungu alikuwa anawafundisha kumtegemea. Tena kumtegemea kila siku. Kwa nini amefanya hivyo? Anataka kila siku umtegemee. Yaani usifikie usehemu useme hapa nimeweza mwenyewe, ngoja niache. Hapa Mungu, hapa naweza kwenda mwenyewe. Hakuna sehemu ambayo unaweza kwenda mwenyewe. Kuna watu mnafanya makosa, Mungu anawainua kwenye biashara, mnainuka, biashara zinakuwa, alafu mnamuacha. Kwamba okay, hii level niliyofika sasa I can go by myself. Utaanguka tu. Kwa anasema nikashusha mana. Tena kwenye ile mana niliwapa masharti kwamba okota cha leo, yani okota kama unaweza kula gunia zima okota, lakini ule leo. Na neno linasema wakiacha tu walikuwa wakaidi, nao wana wa Israeli walikuwa wakaidi. Mwingine anaweza kusema kweli walikuwa wakaidi. Wewe mwenyewe ni mkaidi bado. Wengine wanaokota, wameambiwa, imagine wanaambiwa usiweke cha kesho, lakini mtu anaokota anaficha, anaenda kuweka chini ya kapu, chini ya kabati. Wakija kesho vimevunda vyote. Huyo ndo Mungu. Ehe, endelea.
apate kukujulisha kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
You see, kumbe alikuwa anafanya hivyo. Kuna wengine mnapitia kwenye hizo situation, jikagueni. Inawezekana Mungu kuna kitu anakufundisha kabisa. Kwa nini leo mwaka wa 7 una mtoto? Kuna kitu Mungu anakufundisha. Kwa nini una kazi mpaka leo? Kuna kitu Mungu anakufundisha. Kazi yako ni kumtegemea ili kujua kwa nini, ili ujue kwa nini. Kama ni sehemu ya kupiga, niingie kupiga. Kama ni ila za adui, niingie na kumpiga huyo adui. Apate kufundisha. Rudia hapo ulipotoka kusoma.
Apate kukujulisha kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu,
Kumbe sio mkate tu, sio chakula tu.
Bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Anaongozwa na kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana, pamoja na maagizo ya Bwana, pamoja na amri zake na sheria zake. Endelea.
Mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40.
Ndio haya ambayo nilikuwa nasema. Imagine wamesafiri miaka 40. Mavazi waliotoka nayo Misri ndio hayo hayo. Hawajawahi kuvua, hawajawahi kuyatoa kwenye miili yao, na wanakuwa. Kwa sababu miaka 40 ni mtu kama amezaliwa, amefika umri wa miaka 40. Mavazi ni yale yale. Umesha kutafakari iko kitu? Kwamba anavyokuwa na mavazi nayo yanakuwa. Huu ni muujiza Mungu alikuwa anataka kuwaonyesha kwamba mimi I can do anything. Umepiga makofi, unamwamini Mungu? Kwenye changamoto yako unamwamini Mungu? Una uhakika? Mbona hiyo ameni yako imesimama na mguu mmoja? Alikuwa anataka kuwaonyesha kwamba I am God. Anasema ona miguu yao haikuvimba safari ya miaka 40. Sio kwamba walikuwa wapumziki, walikuwa wanapumzika mpaka Mungu awaambie toka hapa sasa, nenda. Ndivyo Mungu anavyotaka tuongozwe na yeye. Hapa hapa saizi ulipofika sasa, toka nenda huku, acha hii kazi nenda huku, nataka unitumikie hapa, nataka uende kwa namna hii. Ndivyo Mungu anavyotaka atuongoze kwa namna hiyo, alafu twende naye hatua kwa hatua, tende naye hatua kwa hatua, twende naye, ndipo utakavyoona miujiza yake. Inawezekana mwingine umeshapitia muujiza wa kwamba umevaa nguo miaka 40 na haikuchakaa. Yaani kama ilikuwa na rangi yake ni rangi yake ya njano ile ile. 40 good years. Twende.
Mstari wa 5. Na ufikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba mrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha.
Hicho ndicho anachokitaka Mungu.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu akuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima,
Anakuwazia mema. Hapo simply ni kwamba anakuwazia mema. Kwa hiyo kwenye safari ambayo unapita saa hizi, hata kama ni mapito magumu kiasi gani, kule mbele ni kuzuri. Anachotaka uwe na imani naye na ufanye kile ambacho anataka ufanye.
nchi ya ngano na shairi
Nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga.
na mizabibu na mitini na mikomamanga,
Mnaijua mikomamanga? Imeandikwa kwenye Biblia mikomamanga. Ehe.
nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali,
Mizeituni yenye mafuta na asali. Twende.
nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake,
Yaani utakula bila shida, utapungukiwa na kitu ndani yake.
nchi ambayo mawe yake ni chuma
Mawe yake ni chuma.
na milima yake yafukua shaba.
Milima yake yafukuka shaba. Twende malizia 10.
Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. You see? Hizi ni ahadi Mungu anaziachilia kwako. Ili inaitwa tumaini sasa. Kwamba hivi vilivyotajwa hivi vizuri vyote nitakutana navyo kule mbele. Ila tu namtegemea Yesu. Tena hapo mbele ukiendelea kuna warning ametoa. Hebu endelea mstari unaofuata unasemaje? Nataka pale anaposema ukisha kula usimsahau. Ni mstari wa ngapi huo? Mtafute ambaye unasoma Biblia.
Mstari wa 12.
Haya, soma.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyoni mwako usiinuke
Usiinuke moyoni mwako ukamsahau Bwana Mungu wako.
ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Mungu baada ya neno Mungu anaenda kufanya jambo kwenu. Akishafanya jambo usimsahau. Yaani wewe shuka zaidi. Unaposhuka zaidi Mungu anazidi kukupandisha zaidi. Hiyo ndio formula. Pungua ili yeye ainuliwe, alafu yeye anakuinua yeye mwenyewe. Amen. Hem, tumwangalie Mtume Paulo. Tusomee Wafilipi 4:10 mpaka 13.
Tasoma Wafilipi 4:10.
Mpaka 13.
Nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikira zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji,
Anasema si kwamba nasema haya kwa kuwa ninahitaji mnisaidie. Nimekuongezea.
maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo.
Kwamba mimi naweza kuishi kwenye mazingira yoyote. Huyu ni Mtume Paulo. Yaani nimejifunza kuwa radhi kwa mazingira yoyote yale. Kwa nini? Ninamjua ninayemtegemea. Twende.
Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa.
Najua kudhiliwa, najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, na kuona njaa,
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa.
kuwa na vingi na kupungukiwa.
Kuwa na vingi na kupungukiwa.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Wow. Hebu mpigie makofi Mtume Paulo. Unatakiwa ufike sehemu uzungumze hizi lugha kwa kumaanisha. Usiimbe tu nimejifunza kudhiliwa. Twende. Katika yote wewe bado ni Mungu. Ninajua na kuona njaa. Katika yote wewe bado ni Mungu. Udhaifu na kuwa na afya. Yeye ni nani?
Wewe bado ni Mungu. Acha upepo nao uvume,
Una uhakika, una uhakika, eh? Uhakika unao?
nitakuabudu wewe,
Yaani siondoki hata kuwe na upepo aina gani. Twende.
chanzo cha uhai wangu,
Nani? Aya, ambaye anajua kupanda, twende hapo. Hey. Na kuabudu wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu wewe ni chanzo cha uzima. Unatakiwa ukiimba nyimbo huo unazitafakari kwa namna hiyo. Usiimbe tu kiushabiki. Tunaelewana vizuri? Alafu maanisha. Mtume Paulo anasema haya maisha yote kwani ni nini? Nimejifunza kuwa na afya, nimejifunza kuumwa. Sio unaumwa unaweza kumwambia tena Mungu, Mungu kwa nini umeniacha? Mungu ninajua mimi nakutegemea wewe. Nimejifunza kuwa na afya, nimejifunza kudhiliwa, nimejifunza kushiba. Yaani najua nimekula, kuna wakati ulinilisha nikasaza. Hata nikiwa sina chakula. Huo muujui? Ulinilisha nikasaza. Sikuna wakati Mungu alikulisha. Hata nikiwa sina mavazi, isinifanye nikufuru na kusahau umeniweka hai. Imagine uhai tu kwamba mtu ana appreciate. Mbona wako marafiki wanakosa kula na kuvaa, hawafanyaje? Hawalalamiki, wanakushukuru tu. Mimi nimekupa nini Bwana cha kunipa kibali kwa siku zilizofurahisha? Wow. Umesha kutafakari huo wimbo? Kama hujui nenda kautafuti wa Good Luck Gozbert, wimbo mzuri sana. Anasema shida zitapita. Ikiwa nitachoka niinue. Yaani bado naenda kwa Mungu kwamba mimi tegemeo langu ni wewe. Najua hizi shida zitapita bado kidogo, lakini ukiona nimechoka niinue. Jana nilikuwa namwambia mtumishi, Mungu ana kazi. Yaani tunamwambia na tena tukichoka tuinue, atukumbushe. Yaani yeye afanye kila kitu, sisi tumekaa tu.
Lakini tukaconclude kwamba anaweza. Yesu ni Mungu na ndivyo anavyotaka. Yaani kila kitu tegemee kwake. Anasema nikumbushe mimi mtu tu. Yaani yeye ndo amkumbushe tena, wewe ni mwanadamu. Na dunia ninapita, uhai wangu si faida bila wewe. Nenda kasikiliza wimbo mzuri sana. Yes. Kwa hiyo Yesu anasema hivi. Anasema, ngoja nisome haya maneno kwa sababu hata sisi wakati anasema alitufurahisha sana. Alisema hivi. Kwa hiyo watu wengine wanaamua kuingia kazini kunisaidia. Huyu ni Mungu. Watu wengine wanaamua kuingia kazini kunisaidia. Wanaona wanacheleweshwa. Na kwa sababu hiyo mimi ninaondoka. Umeona? Changamoto nyingine. Unapoamua kufanya mambo kwa nguvu zako na uweza wake, Mungu anaondoka. Kwamba huyu ameona anaweza, kuja nimwachie nione atafika wapi. Ndio maana yake. Anasema wanaona wanacheleweshwa, na kwa sababu hiyo mimi ninakuwa sina nafasi tena kwenye maisha yao, kwa sababu wameamua kuzitenda kazi nilizopaswa kuzitenda mimi. Sio kama umeelewa? Mungu anakuambia hivyo vyote anataka kufanya yeye. Kwa nini unafanya kwa nguvu zako? Anasema na ndio maana wanawahi kuchoka, wanakata tamaa, kwa sababu wamefanya mambo ambayo mimi nilitakiwa niyafanye, sio ya kwao. Tusomee Zaburi 104:27 na 28.
Tasoma Zaburi 124.
Zaburi 104 mstari wa 27 na 28.
Biblia inasema, hao wote wanakungoja wewe, uwape chakula chao kwa wakati wake.
Mungu huyo, wote sisi tunamngoja yeye atupe chakula chetu kwa wakati wake.
Wewe huwapa, wao wanakiokota.
Wewe huwapa, wao wanakiokota,
Wewe waukunja mkono wako, wao wanashiba tena.
wao wanashiba mema.
Mema.
Kwa ni kazi ya Mungu hii. Wewe kazi yako ni kungoja chakula yeye aachilie. Na kuna sehemu nyingine anasema kila chenye mwili ukipa chakula chake. Kwa kama unajua una mwili kuna chakula chako. Ni kujua tu formula sasa hapo ya kumtegemea yeye. Lakini akamaliza kwa kusema hivi, no hajamaliza, alisema hivi kwenye hii part. Mungu huyu amesema haya maneno. Anasema ifike hatua watu wajifunze kuvua na kutojitwika mizigo isiyowahusu. This is God. Ifike hatua watu wajifunze kuvua au kutojitwika mizigo isiyowahusu. Anasema Yesu yupo kwa ajili ya kutwishwa hiyo mizigo. Una mzigo gani? Nenda kamtwishe. Anakuita, anakualika. Amen. Mfalme Daudi. Nenda kasome habari zake Mfalme Daudi. Kama unataka kuelewa vizuri somo la kumtegemea Mungu, hebu nenda kamsome Mfalme Daudi. The man after God's heart. Aliyeupendeza moyo wa Bwana. Alijifunza kumtegemea Mungu. Akikosa anarudi kwa Mungu. Mungu anamwacha, anaachilia adhabu tena, anamwambia sasa chagua. Kati ya hivi vitu vitatu chagua. Kuna wakati aliwahesabu wana wa Israeli, Mungu akamwambia umenikosea. Chagua kati ya hivi vitu vitatu unataka nikuadhibu kwa kipi? Akachagua. Alivyochagua ameona watu wamekufa wengi, akarudi akamwambia lakini Mungu, mimi ndo niliofanya ili kosa. Imagine unaongea kama rafiki. Kwa nini unaadhibu hao watu wengine wote? Niadhibu mimi na ukoo wangu. Lakini bado Mungu anarudi na solution, anamwambia fanya hivi Daudi, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Afu inapita. Anaenda anamuua Uria, anamchukua mke wake. Mungu anamwambia umenikosea, alimtuma nabii akamwambie kule. Mfalme Daudi anajifungia, anagalagala kwamba nimekosa, lakini Niende wapi? Sina kimbilio lingine. Anarudi. Na anarudi, Mungu anamsamehe. Hebu tusomee Zaburi 71:6. Nenda kasome Zaburi, sehemu kubwa sana ya Zaburi ameandika Daudi.
Tasoma. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa.
Mfalme Daudi anamwambia Mungu.
Ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima.
Anamwambia nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, kwamba sijawahi kukuacha. Tusomee hapo Zaburi 18:1-2.
Zaburi 18:1-2. Wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana.
Wow. Hebu rudie.
Wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana.
Umewahi kumwambia Mungu hivyo? Umewahi? Umewahi? Au wewe kazi yako ni kumwambia tu the better half. Daudi anasema wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Wow. I love you so much. Unafikiri Mungu hataki kuambiwa anapendwa? Anataka. Endelee.
Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu.
Twende polepole kwanza, haya maneno ni mazito mno. Bwana
Bwana ni jabali langu
hivyo mnajua jabali? Mimi huwaga napiga picha ni kama lijiwe fulani likubwa mno.
na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia,
Na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu, pembe ya wokovu wangu na ngome yangu.
ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu.
Jamani, Mfalme Daudi alikuwa na maneno mazuri. Akisema haya, Mungu ana option hapa zaidi ya kusurrender. Zaburi 42:11.
Zaburi ya 42 mstari wa 11. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Akiona kidogo kuna nafsi yake inaanza kurudi chini, anasema, anaiambia nafsi yake, kwa nini kuinama? Mtumaini Mungu, yani usije ukamwacha Mungu. Na ndivyo alivyokuwa anaenda huyu Daudi. Na tunaona habari zake jinsi alivyokuwa anashinda vita. Mungu yuko upande wake, anatembea katika nafasi yake ya ufalme. Vita hii anamwambia inaenda, iende, iacha, mpaka anakufa katika uzee wake. Mungu yuko pamoja naye. Kwa nini? Alikuwa anamtegemea. Na sio kwamba alikuwa afanye dhambi. Tunamsoma Mfalme Daudi. Lakini anarudi na Mungu anamsamehe na anaendelea kumtegemea Mungu. Kwa hiyo amesema haijalishi una mizigo kiasi gani, hata kama ni mizigo ya dhambi, rudi. Rudi, mrudie Mungu hata kama una mizigo ya dhambi. Mrudie, mwambie Mungu nimefanya hiki hiki na hiki, nataka kuanza upya na wewe. Na mizigo mingine yote rudi kwake. Sasa nakupa mbinu ambazo zinaweza kukusaidia. Tunaenda kumaliza. Mbinu ambazo zinaweza kukusaidia. Namba 1, kumbuka ulikotoka. Au kumbuka. Kumbuka mambo mazuri ambayo Mungu ameshakufanyia, hata kama sio ulikotoka. Lakini kuna jambo ambalo unaona kabisa huyu alikuwa ni Mungu. Hakuna ambaye hana, kila mtu analo. Nimekwambia tu pumzi ya uhai tu yenyewe ni jambo. Nguo umevaa ni jambo, umekula ni jambo. Kwa mbinu moja wapo ya kutomwacha Mungu, kumbuka ulikotoka. Kumbuka mambo mazuri ambayo Mungu amekufanyia. Ndio anasema kuna wakati ulikula ukasaza. Ndio maana anasema hata nikiwa sina chakula, usinifanye kusahau, usinifanye kusahau. Ulinilisha nikasaza. Mungu tena asimfanye asahau. Kumbuka kwamba kama saizi niko hivi, lakini kuna wakati nilikula. Hata kama nina njaa saizi, kuna wakati nilikula. Hata kama saizi sina kazi, lakini Mungu anani sustain. Kumbuka, usisahau. Lakini namba 2, acha kulalamika. Usimlalamikie Mungu. Usimlalamikie Mungu. Anasema hata kwenye bonde hili la mauti nakumbuka nilikuita na wewe ukaitika. Kuna wakati aliitika.
Kutegemea akili zangu na mawazo yangu kutanifanya niendelee kulalamika. Kwa hiyo mtu anayelalamika kumbe anategemea akili zake na mawazo yake. Tumesoma jana kule kutegemea akili ndio kuna kufanya ulalamike. Ukiwa mtu wa rohoni hautalalamika. Kingine, shukuru. Shukuru kwa kila jambo. Mshukuru Mungu. Hata kama unapitia changamoto, wewe mshukuru tu. Mwisho anamaliza kwa kusema hivi. Anamaliza kwa kusema hivi. Ndani mwao, yani wewe, wanaweza kujipa tumaini kwa kujiambia hivi: jibu langu liko kiwandani linatengenezwa, likishakamilika nitalipata. Si ndio hichi mlikuwa mnakisubiri? Anamaliza kwa kusema hivi, ndani yao wanaweza kujipa tumaini kwa kujiambia hivi: jibu langu liko kiwandani linatengenezwa, likishakamilika nitalipata. Na anasema hii ndio maana ya mstari be still and know that I am Lord. Tulia hapo hapo, jibu lako liko kiwandani linatengenezwa. Tembea na hilo neno. Ukiona unafika sehemu imani yako inataka kushuka, jiambie jibu langu liko kiwandani linatengenezwa. Tena unaweza ukajipa zaidi kwamba kama linachelewa basi linatengenezwa kwa ubora zaidi. Lakini anamalizia kwa kusema hivi, mimi nina kila namna ya kumtunza aliyeamua kuweka imani yake kwangu. Cha muhimu ajue anapaswa kufanya nini ambacho ni mapenzi yangu. Anasema mimi nina kila namna ya kumtunza aliyeamua kuweka imani yake kwangu. Kwa anataka umwamini. Cha muhimu ajue anapaswa kufanya nini ambacho ni cha mapenzi yangu. Amen. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo rudi, geuka. Kama ulikuwa ni mtu wa kulalamika, geuka. Mungu amelituma neno kwako. Geuka, anza kumtumaini yeye, anza kumtegemea yeye. Hakikisha unasoma neno, hakikisha unaomba kila siku, hakikisha unakuwa karibu na Mungu kutaka kujua mapenzi yake ni nini. Tunaelewana wana wa Mungu? Haleluya.
Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Wow. Mungu ana watu. Mungu ana watu, na katika yote tunapaswa kujifunza kumtegemea Bwana. Jana nilisisitiza nikasema katika kitu ambacho unatakiwa kujifunza kwenye maisha yako, somo kubwa kwako ni kumwomba Mungu akufundishe jinsi ya kumtegemea yeye. Haleluya. Hatuna namna ambayo tunaweza kupata msaada, hamna namna. Na kibinadamu kuna muda ameimba good luck, kuna muda tunajivuna, majivuno yanakuwa mengi, tunasahau. Alafu ukijivuna majivuno yakawa mengi, alafu ukasahau, alafu Mungu akakuacha kwa muda kidogo, pa ukashuka, unaona aibu. Kwa hiyo unaanza tena kupata shida jinsi gani ya kutaka kunaanza una fight kuonyesha watu nitaishije ishije na kaje kaje, unaanza kutumia akili nyingi, nguvu nyingi. Shuka, umeaibika, tulia. Kitu kimoja Yesu aliniambia mimi hata nipigwe, hata nitukanwe, hata nifanyweje, hata niaibishwe, sirudishi chochote kwa mtu. Alikuwa ananifundisha Yesu jambo hili. Anambia siwezi nikarudisha. Nilikuwa naambia Yesu nifundishe your character. Akaniambia hata nipigwe, hata nitukanwe, hata nitemee matwe, hata nifanywe nini, siwezi nikarudisha hicho kitu kwa watu. Yaani revenge. Nitatulia. Umeaibika tayari, aibu imeshakupata. Haleluya. Depend on God. Tulia na Bwana. Kimeshatokea, kimetokea. You cannot change it. Rudi tu kwa Bwana. Haleluya. Yaani sisi wa Kristo, imani yetu kwa Bwana, hatutakiwi kuangalia chochote, sijui mashepi yetu, sijui akili zetu, sijui vitu gani, yani chochote kile. Wewe weka chini afu rudi tu hapa, Bwana mimi ni wewe tu. Haleluya. Na ndio maana Mungu Kwenye neno lake alikuwa anasisitiza kwamba ya kwamba tunapaswa tusisahau kwamba yuko pamoja na sisi. Alimwambia Yoshua, usiogope, kuwa hodari na shujaa sana. Haleluya. Anamwambia kwamba mimi niko pamoja na wewe kila utakapokuwa. Neno la Mungu, mtu wa Mungu, ndio tegemeo lako. Depend on the word of God. Soma neno la Mungu, litegemee. Ukilitegemea neno la Mungu, umemtegemea Kristo. Kwa sababu neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni Kristo. Tunaruka, tunahangaika, lakini kwenye neno hapo ndio kila kitu. Angalia singles wanavyohangaika sasa hivi. Angalia stress, akili zinagoma, anawaza hisia, miemko, amesahau tena kumtegemea Bwana. Haleluya. Hamna namna unayoweza. Ndio maana unajikuta unaingia kwenye ndoa unavuruga, kwa sababu umetumia akili zako. Unafikiri, mimi nikuulize tu swali, unafikiri umetumia akili zako nyingi kweli kweli? Unatafuta mwanaume, unatafuta mwanamke wa kukuoa kwa nguvu, kwa sababu yani kiuhalisia Mungu hajajibu bado. Sio kwamba hujaomba, si umeomba, umeomba sana tu. Kufunga, siku 100 unafunga kwa ajili ya mume, unamfungia 100 kavu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye hilo eneo watu wako vizuri. Yaani kati ya maombi mazuri ambayo mtu unaweza kumwamsha usiku na akakuombea vizuri, mstari kwa mstari, maombi ya kutafuta waume na mke. Asa kutafuta waume. Wadada, hayo maombi wako vizuri. Yaani atamka asubuhi, pasha tagabaya, zote pareke shete paya. Baba umesema kwamba yupo atakayekosa mwenzake. Risho toposa kata, ninamvuta Juma, ninamvuta Kurwa, popote alipo. Umeniambia Bwana sitakosa mwenzake. Yaani unatengeneza na mistari. Siku ya kwanza unaomba, siku ya pili unaomba, siku ya 100, ya ngapi, mwaka unaisha wa pili, wa tatu, wa nne, Juma haonekani, Kurwa haonekani, nani haonekani, yaani upo tu. Haleluya. Linatokea jamaa kutoka huko unakotokea, mwanangu nimekupenda. Haleluya. Hujamtegemea Bwana, huna habari na Bwana, unaamua kujizua tu, twende. Unaenda, baada ya siku mbili unaingia kwenye ndoa, unatupigia simu, watumishi, naomba maombi. Maombi yale yote uliyoyaomba, umeingia kwenye ndoa tena unaomba maombi. Haleluya. Changamoto. Changamoto. Watu wa Mungu, hivi vichwa vyetu vitulie. Punguzeni stress. Mimi nishamwambia Mungu, yaani sasa hivi stress sitaki. Sitaki. Haleluya. I will only depend on him. Nitaendelea kumtegemea Bwana. Nimeona, sijaona, sitatoka kwenye position. Sitoki, sinyofoki. Nitaomba, nitasoma neno, nitamwabudu Bwana, nitafanya kila kinachotakiwa na Bwana. Sitaacha kukifanya mpaka litimie neno lake aliloliachia kwangu mimi. Ninajua kabisa lazima litimie. Nitapita kwenye maji, nitapita kwenye moto, kwenye hali yoyote, lakini neno la Bwana alilozungumza juu ya maisha yangu lazima litimie. Kwa sitaacha kuomba, sitaacha kufunga, sitaacha kukesha. Nitakesha, nitaomba kwa bidii zote na juhudi zote. Sijaona jibu, sijaona chochote, lakini ninasema neno la Bwana halirudi bure. Haleluya. Depend on him. Mungu amekuleta duniani na neno la kwako. Lipo neno ambalo Mungu amekuleta nalo duniani, hilo ndio unategemea hilo neno. Hilo neno limebeba maisha yako. Yaani hilo litegemee, omba, funga, hujaona chakula, hujaona chochote, hujaona nini. Depend on that word. Hapo hapo kwa manapo. Haleluya. Ndipo utakapo siku moja unashangaa kwa anasema amekutoa mavumbini, amekupandisha na kuketisha pamoja na wakuu. Haleluya. Yes. Tunajisahau, ndio maana ameimba. Tunajisahau. Alafu tukisha piga hatua kidogo, tukateleza tena kidogo, unaanza kukumbuka maisha yangu nilivyokuwa naishi vizuri, sijui nilikuwa naendaje, sijui nilikuwa nafanya nini. Achana na kukumbuka hayo mama maisha, sijui nilikuwa na nini, sijui nilikuwa nafanyaje, sijui na nini. Wewe mkumbuke, mshukuru Bwana kwa kule alikokutoa.
Yaani kama unakumbuka kwa yale mema aliyokutoa huku mbele unakoenda, yani kisiwepo kitu cha kukuzuia. Usianze kusema sijui yani sasa hivi naishi maisha gani? Nilikuwa naishi maisha mazuri, zamani nilikuwa naishi vizuri, sijui nilikuwa naishije ishije. Bwana Yesu asifiwe sana. As long as uko hai, Mungu bado ana agenda na wewe. Kama bado unaishi mpaka sasa hivi, Mungu ana agenda na wewe. Wewe hujijui kuliko Mungu anavyokujua. Hujijui, mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa usije ukajitegemea wewe. Ndio maana Biblia inasema msitegemee akili zenu, msitegemee akili zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu. Anaposema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, wewe mwenyewe kujitegemea ni laana. Kujitegemea wewe mwenyewe ni laana kubwa. Kwa kuna watu mnatembea na milaana kwa sababu mnajitegemea nyinyi. You want to show, proving to people how good you are. Don't prove it to people. Hallelujah. Tegemee Bwana. Bwana ndiye anaye prove kwa watu, sio wewe. Anasema itakapokuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, kutunza kuyafanya maagizo yako hivi leo, ndipo Bwana atakapokutukuza. Haleluya. Kwa unapostiki kwenye neno la Bwana, unapostiki kwenye mambo ya Mungu, ndipo Bwana atakapokutukuza mwenyewe. Don't prove to people. Depend on God. Kutukuzwa kupo tu ukisimama na Bwana. Haleluya. Kati ya vitu ambavyo unamwambia Mungu, Beatrice huyu hamna lolote, yani takataka tupu, hakuna kitu. Najijua mimi, watu wa Mungu. Leo hii nimesimama hapa ni Mungu. Haleluya. Mimi Beatrice, mimi ninayejijua mimi nisingeweza kushika maiki na kuongea. Aibu nilikuwa nayo ni kali sana. Ndio maana kila nikisema mimi nimeshushwa, jamani, sio mimi. Nielewe, ni Mungu. Kwa hiyo kwa vyovyote sina sehemu ya kukimbilia. Nikikimbilia sehemu yoyote nimepotea, nimeisha. Najiona na heka heka za hapa na pale, Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Unajua kabisa ninajijua. Nimesoma ndio, na akili ndio, lakini nina uhakika kabisa mimi ningepewa maiki kipindi kile sina huyu Yesu, hii maiki ningeidondosha. Haleluya. Haleluya. Ningeidondosha. Maneno sina, cha kuzungumza sina. Leo hii naweza nikazungumza kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Sijashika chochote, sina lolote, lakini Bwana ndio amejifunua kwangu. Haleluya. Watu wa Mungu, jifunze kumtegemea Bwana. Alafu ukifika kwake lala. Yaani usiachana na zile show za hapa kwenye ibada hapa unaanza kujionyesha, unaona kama wewe niombe, niiname, niinuke, Bwana pungua, mimi niongezeke. Achana na show off. Kwa Mungu achana na show off. Tupa huko kama ni viatu, tupa huko. Pendeza sawa. Lakini ikifika sehemu ya ibada, mtu wa Mungu, yani kama kuna kuchafuka, chafuka. Haleluya. Yaani watu wa Mungu hamna namna. Kuna namna ambayo ukijiachia watu watakuheshimu, watamheshimu Mungu wako. Watamheshimu tu, nakwambia. Haleluya. Kwa amua kuanzia leo, depend on him. Mimi nimepambana sana. Nimehangaika sana, nauza na mtoto wangu mgongoni, nahangaika Mwanza pale, nazunguka kwenye vyuo, natafuta hela ya kula siku moja tu. Kwa siku moja tu nauza nguo za ndani, lakini kuipata na yani asubuhi naamka, mnarudi jioni nina 1000 mfukoni. Shilingi 1000, mtoto ajala, mimi sijala, familia inanitazama. Haleluya. Nimekaa nahangaika kwa muda mrefu kweli kweli, mpaka siku nimeokoka. Siku niliokoka ndipo niliamua kumtafuta Bwana, kwa sababu ile siku niliokoka niliona amani ya Bwana. Na ndipo nikasema hapana, kuanzia leo lazima nimtafute huyu Bwana. Watu wa Mungu, mimi nilikuwa sister du. Sister du wa kutosha tu, vi crop top nimevaa sana. Skin jeans hizi nimezivaa. Yaani mimi kuacha kitovu nje ilikuwa sio agenda. Kitu cha kawaida tu. Navaa. Lakini nakumbuka siku napiga goti naanza kumtafuta Bwana. Mungu akanizuia baadhi ya mambo. Nataka uwe na utakatifu, nataka hiki na hiki, nataka hili na hili, nataka haya na haya. Siku 6 nimesema nisigeuki nyuma. Nimeamua kumtafuta Bwana, nitamtafuta Bwana. Haleluya. Nikaachana na vyote alivyotaka Mungu niviache. Nikaachana navyo. Nikaendelea kumtafuta Bwana, naendelea kumtafuta Bwana.
Watu wa Mungu, kuna vitu nilikuwa sijui vinakuja mbele yangu, lakini Mungu, ndio maana nikakwambia wewe hujijui, Mungu anakujua wewe. Sijui kuna kitu gani kinakuja mbele yangu. Nilikuwa ninaishi, najua tu kuna wazazi wangu wapo, wananipaga hela ya chakula, wananitumiaga saa ngapi hivi na hivi, lakini nikiwa katikati ya maombi, yani kwenye majira ambayo ndiko nasema ni kujiliwa kwangu, wazazi wangu wote wakaachishwa, wakastaafu wote. Hakuna pesa nyumbani. Hakuna hata dadangu, hata kakangu, hata mmoja mwenye kazi. Hamna. Familia ikawa kwenye giza nene, giza totoro. Mungu wakati huo amenikamata, ananiambia binti, hamna kwenda popote. Asubuhi, mchana, jioni, kwa siku kadhaa mimi na wewe. Watu wa Mungu, ninakwambia siku Mungu ananiambia inuka, anza kunitumikia. Ile siku mimi nimemuona Bwana, kwa sababu mzazi wangu mimi, babangu alikuwa ni ana pesa nzuri, ana mali, anapata pesa nzuri sana kwenye kazi aliyokuwa nayo, lakini hakuwahi kujenga nyumba. Katikati ya maombi ameachishwa, amestaafu. Mungu kwa nguvu, nina uhakika yale maombi niliyokuwa nayaomba yaliitika. Yaliitika. Aliweza kujenga nyumba within some days. Amestaafu, anatoka kwenye nyumba ya serikali, anaingia kwenye nyumba ya kwake. Kitu ambacho watu hawakutegemea. Mzee Lonjino atakuja kuaibika. Walijua atakuja kuaibika, lakini Bwana kwa majira yake alinyanyua mtu wa Mungu. Nilisimama watu wa Bwana na Bwana akaonekana. Mtu wa Mungu, depend on God. Mtegemee Bwana. Mungu anakujua wewe zaidi ya unavyojijua. Kuna nyakati zinakuja, mtu wa Mungu, Mungu anakuandaa. Tulia hapo, kaa na Bwana. Kama ni kukesha kesha, kama ni kufunga funga, kama ni kuomba omba, acha kujionea huruma. Acha. Mimi nilikuwa na watu wa Mungu, mimi kati ya watu wenye madeko, mimi nilikuwa na madeko. Lakini niliposema hapana, kuanzia sasa mimi nitang'ang'ana na Bwana, madeko nikatupa kule. Nilikaa kwenye magoti, watu wa Mungu. Mimi hapa ninajijua, kwa hali ya kawaida nisingeweza, lakini neema ya Bwana ilinikamata. Usiku, asubuhi, mchana niko kwenye magoti, pasha tapaya, sota paragata, juta payagate. Nipo hapa leo nimesimama na mbele ninaendelea. Bwana hawezi kuniacha hata siku moja. Shato payagato sata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu mko hapa na watoto wenu mnahangaika. Mimi nakwambia mtoto na nimehangaika naye shule tu kulipa 10,000 changamoto. Lakini niko katikati ya maombi. Tena hii kabla sijaokoka nilimwambia Mungu, mtoto wangu atasoma shule zaidi ya niliyosoma mimi. Shule yani atakayosoma mwanangu ni atasoma zaidi ya niliyosoma mimi. Nikiwa katikati ya maombi sijui Mungu ananipeleka wapi. Mungu akaniinua kutoka katika hali ya mavumbi, kutoka katika hali ya kula ugali na maji ya chumvi, akanipeleka na kuniketisha pamoja na wakuu. Ninapanda ndege, nikaanza kupanda ndege. Mtoto wangu sasa hivi anasoma shule, nikikutajia pesa ninayoilipia. Mtu wa Mungu, mwacheni Bwana aitwe Bwana. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Haleluya. Yaani ukiniona mimi narukaruka hapa usinione tukasema huyu naye vipi? Ninamjua Mungu. Ninamuelewa Mungu amenitoa wapi. Haleluya. And this is the reason I will never ever stop depending on him. Sina sehemu nyingine ya kutegemea. Bwana ndio tegemeo langu. Bwana ndio kimbilio langu. Bwana ndio msaada wangu. Sitapungukiwa na chochote. I will never lack. Never. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunaweza kuwa tunazungumza hivi. Naambia kwenye huduma kuna muda hakuna hata shilingi 10 kwenye account. Juzi hapa tunaandika Morogoro tuna deficit. Hatujamaliza kulipa. Deficit ipo kabisa, yani account haisomi. Juzi. And it has been a season for us. Lakini hata siku moja hatujaacha kusema tunaacha kuomba, hatujaacha kusema tutaacha kukesha, hatujaacha kusema tutaacha kumtumikia Bwana hata siku moja. Hili sio changamoto ya kutufanya sisi tumwache Mungu hata siku moja. Haleluya. Tumeposti kwenye mtandao tunasema tuna deficit hii hapa. Watu wa Mungu, ndani ya sekunde 2 millions imeshafika. Ndani ya sekunde millions. Kuna mtu atasema hivi, kumbe nyewe watumishi mna ukiposti tu unasaidiwa. Nenda kauliza watumishi wengine wanaposti mara ngapi? Na unafikiri kama vinaingia hivi hivi. God, depend on him. Usifikiri eti kumtumikia Mungu ni rahisi, watu wa Mungu. Haleluya. If you will never depend, kama hujaitwa kwa usikimbie huko. Usikimbie. Kama hujaitwa kumtumikia Mungu, tuliza magoti yako, mtafute Bwana, fanya mapenzi yake.
Sifikiri sifa kwamba kushika mic hapa mbele unafikiri ni sifa. Sio sifa, this is the calling, wito. Wito hauna kusukumwa. Utamtumikia Bwana katika nyakati zote. Na hii ndio depending on God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwona mtu anahangaika kwenye kumtumikia Mungu, hana pesa, anasema mimi leo siendi kanisani, mimi sija pesa, sijui mimi leo sifanyi hiki. Huyo hajaitwa. Hajaitwa. Wito unakuja na nguvu ya kwake yenyewe kabisa ya kwamba you will not depend on something, you will depend on Christ. Hautajali chochote. Na hii Mungu anakufundisha mapema. Ndio maana sasa hivi inawezekana uko kwenye season ambayo unafundishwa namna gani unatakiwa kumtegemea Bwana. Lakini masikio yako sasa wewe mwenyewe, kwa sababu it's a choice. Mungu hakushiki. Ni freedom of will ambayo Mungu ametupa wanadamu. Unachagua wewe. Haleluya. Kwa ukiona Mungu amekukamata na kwambia sasa hizi ninakutaka ndani, kaa. Kuna kitu kinatengenezwa, kuna jambo linatengenezwa. Hiyo mimba inatungwa kwa ajili ya jambo fulani kuja kuzaliwa. Kwa usipuuze. Stick there. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa kwenye neno la Bwana. Usilikimbie neno la Bwana. Likimbilie sana, sana. Yaani kati ya kitu unachotakiwa kukipenda ni neno la Mungu. Kabla hujampenda baby na kumtamkia maneno yote unayomtamkia kitandani, neno la Mungu litamkie maneno yote unayoyajua wewe. Haleluya. Hilo ndio nguzo ya maisha yako. Hilo ndio kila kitu kwenye maisha yako. Na ndio utakalo kusaidia wewe, litakalo kuamsha wewe kwenye kila engo ya maisha yako. Haleluya. Amina. Tumshukuru Bwana kwa ajili ya neno lake. Baba yetu, tuseme nini? Shataparagado shalamando. Izoto rigado sataparagadesh. Ikiriama sando. Jaragadesh. Zigo sataparagaduya. Riko noriama zanda bayanda. Sharagado sataparagaduya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hatutakuacha siku zote za maisha yetu, mfalme wa amani. Ribo sakatoragado shandaliamanda rabasa. Neno hili lisirudi bure, bali likwende na kuyatimiza yaliyo mapenzi yako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sifa, utukufu, heshima tunarudisha kwako Bwana. Asante kwa kuwa umetenda. Asante kwa ajili ya ushindi mkuu wa siku ya leo, mfalme wa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tunaenda kuingia kwenye kipindi cha